Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza sisi wote tuweze kutembea barabara ya umoja, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sisi hawa wananchi, umesikia askofu, walisimama mbele ya madhabahu wakatuombea, na walituombea tupate nafasi ya uongozi, na hiyo nafasi ya uongozi Mungu ametubarikia tumepata. Nafasi ambayo iko sasa yetu kama viongozi ni kujenga taifa letu, kupanga maendeleo ya barabara, ya maji, ya shule, ya elimu, ya mahospitali, ya ajira ya vijana wetu, mambo ya housing, mambo ya markets. Hiyo mipango yote hapa Nyeri tunajenga soko mpya 11. Nne tayari, moja karibu 90%, ingine inaendelea. Hapa Nyeri mpango yetu ni first 5,000 houses. Zingine ziko hapa, zingine ziko katika mpango yetu. So hiyo mpango yote. Maneno ya 2027, tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka mitatu. Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Panga kwanza vile ya kutumikia hawa wananchi. Ama namna gani jameni? Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine? Si unapanga kwanza vile ya kufanyia kazi wananchi. Tupange maji, tupange stima. Nikiongea hapa, PS wangu ya stima yako hapa, Bwana Wachira. Huyu Bwana Wachira nimewambia hapa Nyeri katika awamu ya kwanza ambaye program inaendelea saa hizi, nyumba 10,000 mpya tuweke stima. Kufikia Disemba tutaongeza milioni 575 ingine, nyumba zingine 10,000 kutokea Januari tukisonga mbele. Hivyo hivyo na mipango yale mengine yote. That is what we must let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027, na Mungu akiamua mambo ingine utadu, si utakwama hapa katikati? Tafadhali nawaomba viongozi, sisi wote ni jeshi moja, si ndio? So nawashukuru sana.